6. Naanza na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari kubwa inasema wabunge CCM wamgeukia JPM, wahoji bomoa bomoa da hatima ya chama. Lukuvi Simba Chawene wawekwa kitimoto. Habari hii ni katika ukurasa wa 4, tutaitazama. Lakini meya mpya da kupatikana Jumamosi ni habari ambayo inapatikana pia katika ukurasa wa kwanza. Lakini pia habari nyingine, mwanamke akutwa juu ya paa wizara ya fedha. Ala, ukurasa wa pili habari hii ipo. Tuanze na ile ukurasa wa 4, kuna habari ambayo inasema wabunge CCM wamgeukia Magufuli. Habari hii inasema, msikilizaji na mtazamaji wa Star TV, inasema wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM wamemgeuka Rais Dr. John Magufuli na kutaka kasi yake iangaliwe upya, vinginevyo inaweza kuigharimu chama hicho tawala kwa wananchi. Tangu Rais Magufuli aingie madarakani, kumekuwa na hatua mbalimbali zilizochukuliwa ikiwemo kuifumua bandari ya Dar es Salaam na kusimamisha vigogo kadhaa pamoja na taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa TAKUKURU, kampuni hodhi ya rasilimali za reli RALCO na mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Hatua nyingine ni kubomoa nyumba katika bonde la Msimbazi na Mkwajuni jijini Dar es Salaam na kuwafukuza wafanyabiashara wageni wasio na vibali. Wakizungumza katika vikao vya siri vilivyoanza mjini hapa tangu juzi na kuhudhuriwa na katibu mkuu wa chama hicho Abdurrahman Kinana, baadhi ya wabunge wanaelezwa kuwa kuonyesha hofu ya hatua hizo kuwa huenda zitaigharimu chama chao kwa wananchi. Wabunge hao wako mjini Dodoma kwa ajili ya semina ya siku mbili yenye lengo la kupata mbinu za kupambana na kambi ya upinzani ambayo imefanikiwa kuongeza idadi ya wabunge katika bunge la 11. Wabunge CCM wamgeukia Magufuli. Ukurasa wa pili kuna ile habari ambayo inasema mwanamke akutwa juu ya paa wizara ya fedha. Katika hali isiyokuwa kawaida, mwanamke mmoja amepanda katika paa la jengo la wizara ya fedha na mipango, huku tukio hilo likizua sintofahamu kwa wafanyakazi wa wizara hiyo na wapita njia. Tukio hilo lilitokea jana Dar es Salaam majira ya asubuhi, ambapo mwanamke huyo anayedaiwa kuwa raia wa Kenya alipanda juu ya paa hilo na kuanza kupiga kelele. Katika tukio hilo ambalo Mtanzania ilishuhudia, inadaiwa mwanamke huyo aliwasili katika eneo hilo la wizara akionekana kama mmoja wa wananchi ambao walikwenda kwa ajili ya kupatiwa huduma, lakini baada ya muda alionekana akiwa juu ya paa huku akipiga kelele. Dunia ina mambo kwelikweli, mtazamaji na msikilizaji. Askofu Pengo ahamishiwa taasisi ya moyo. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo amehamishiwa katika taasisi ya tiba ya moyo ya Jakaya Kikwete lililoko hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Cardinal Pengo amehamishiwa katika taasisi hiyo akitokea katika wodi ya wagonjwa wa dharura ambako alilazwa mara baada ya kufikishwa hospitalini hapo juzi. Akizungumza na Mtanzania, ofisa uhusiano msaidizi wa Muhimbili Neema Mwangomo alisema hata hivyo afya ya Askofu Pengo imeimarika tofauti na walivyompokea. Serikali yazungumzia dawa mpya ya ukimwi, lakini Semzaba alianza kuigiza akiwa na miezi miwili. Ni gazeti Mtanzania. Lakini pia habari nyingine, meya mpya da kupatikana Jumamosi. Uchaguzi wa kumpata meya wa jiji la Dar es Salaam atakayemrithi Dr. Didas Masaburi unatarajiwa kufanyika Januari 23 mwaka huu. Msemaji wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Gaston Mwakyembe aliambia Mtanzania kwa simu jana kwamba maandalizi ya uchaguzi huo yamekamilika. Hili ni gazeti Mtanzania, fikra ya kinifu, na habari kubwa ikiwa ni wabunge CCM wamgeuka JPM. Gazeti Majira, habari kubwa inasema CCM kupinga umea kortini, wadai kutowatambua meya naibu wake Ilala, watoa sababu 4 za kupinga ushindi. Habari hii katika ukurasa wa 4. Lakini mwili wa Leticia wa wasili da Makinda amwelezea marehemu kuagwa leo. Ofisa elimu adaiwa kumpiga mwalimu kibao. NEC yasema gazeti Mwanahalisi liombe radhi limeongopa. Ni habari katika ukurasa wa 4. Naingia ukurasa wa pili, kuna habari inasema TANESCO yafafanua madai ya wakazi Shinyanga yanahusu ufyekaji mazao ya wakazi kijiji cha Seseko. Lakini mhariri mwandishi wa gazeti la Mawio wapata dhamana, waingiwa hofu utitiri wa maabara Bubu Simiyu. Ni gazeti hili la Majira. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema vigogo watano Kahama wasimamishwa kazi, ni uamuzi wa baraza la madiwani wabaini ubadhirifu. Juvikafu tutayalinda maamuzi ya wananchi na maombi kupunguza joto leo Dar es Salaam. Maombi kupunguza joto leo Dar es Salaam. Umoja wa wachungaji na maaskofu wa makanisa ya Good News for All Ministries Wameandaa maombi maalum ya kupunguza hali ya joto iliyopo nchini hasa katika maeneo ya pwani hususan Tanga, visiwa vya Zanzibar na Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA, hali ya joto inayoendelea kuwatesa wananchi imefikia zaidi ya nyuzi joto 35, ambapo tayari madaktari wameonya kuzuka kwa ugonjwa wa ngozi pamoja na muwasho katika mwili. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, mwenyekiti wa umoja huo Askofu Dr. Charles Gadi alisema maombi yatafanyika leo kuanzia saa 4 asubuhi katika eneo la soko la samaki lililopo Feri. Nikiingia ukurasa wa 4 kuna habari inasema CCM kupinga umea kortini, tumekusha kuiona, lakini mwili wa Leticia wawasili Dar es Salaam. Mwili wa aliyekuwa mbunge wa viti maalum kupitia Chadema katika bunge la 10 Leticia Nyerere aliyefariki Januari 9 mwaka huu katika hospitali ya Dr. Community iliyopo Maryland, Marekani, ambako alikuwa akipatiwa matibabu umewasili jijini Dar es Salaam. Ndege iliyokuwa imebeba mwili huo iliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere saa 10:55 jioni na kupokewa na mumewe, watoto, ndugu na jamaa. Mwili huo ulipelekwa katika kanisa la Mtakatifu Peter lililopo Oyster Bay kwa ajili ya ibada iliyoanza saa 11:30 hadi saa 1 usiku, na baada ya hapo mwili ulipelekwa katika hospitali ya jeshi Lugalo. Mwili wa Leticia wawasili Dar es Salaam. Ni gazeti Majira. Gazeti Uhuru, habari kubwa inasema TTCL kumilikiwa na serikali 100% itarejesha hisa zake kutoka Airtel. Profesa Mbarawa asema imejipanga, aagiza huduma bora kwa gharama nafuu. Mbunge achefua wapiga kura na DC, lakini vigogo kitanzini kwa kutafuna mamilioni. Ukurasa wa pili naingia mtazamaji kuweza kuangalia habari kwa kina. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema tutafunga ofisi za ubalozi, tutafungua ofisi za ubalozi Israeli, asema JPM. Lakini ofisa matatani kwa kumchapa mwalimu. Ofisa elimu wa wilaya ya Chamwino mkoani hapa Mohamed Msongo anatuhumiwa kumpiga kibao mwalimu kwa kuchelewa katika semina. Kufuatia hatua hiyo, chama cha walimu CWT wilayani humo kimetoa siku 7 kwa mamlaka zinazohusika na ofisa huyo kumwondoa, vinginevyo watajipanga kumwondoa wenyewe.